Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, wiki nyingine ya moto, wiki nyingine ambayo itakuwa ina mambo mengi sana mjini. Mchezo wa Dar es Salaam Derby kati ya Azam FC, matajiri hawa wana lambalamba, wakiwaalika Young Africans kule katika uwanja wa Chamazi, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika kesho majira ya saa 2 za usiku. Nimekutana hapa Don Zaka,
Ah, Don Dede.
naenda kuongea na Don Mungu.
Wakufe wote ubaki wewe.
Mambo vipi brother?
Shwari shwari, inakuwaje?
Hali uko sawa sawa?
Maridadi madhubuti kabisa.
Hali ya kikosi kabisa ambacho watazamaji wanataka kufahamu, wana michezo, lakini wapenzi wa Azam FC waliopo Tanzania nzima wanataka kufahamu hali ya kikosi kiujumla.
Hali ya kikosi iko nzuri sana. Unajua kuna hali na ari. Hali ni nzuri. Wachezaji wetu wengi wana afya njema. Ni mchezaji mmoja tu unaweza ukasema mechi hii imemkosa. Shabanidi Chilunda aliumia kwenye mazoezi na juzi kwa mkia jana usiku saa 8 usiku akawa ameenda Afrika Kusini kwenda kwenye matibabu, goti la kushoto aliumia mazoezini. Ukimwacha Idinado kwa sababu Idi muda mrefu hayupo, kwa hiyo sio sehemu ya kikosi kabisa, hakuwa kabisa sehemu ya mpango. Kwa hiyo wale ambao kwenye mpango wa mechi hii ni yeye ambaye amekosekana, lakini waliobakia wote wako salama tayari kwa kukinukisha kesho katika dimba bora kabisa, uwanja wenye nyasi za bandia za kisasa kabisa. Wanashuka kwenye iriza basi la kisasa, wanakwenda kucheza kwenye nyasi za kisasa, alafu kila kitu kinakuwa cha kisasa.
Na soka la kisasa.
Litapigwa pira iriza, pira ice cream, pira strawberry, pira chocolate, pira vanilla, pira utamu utamu, yani pira rojo rojo, yani vitu vyote vizuri vizuri vinakuwa vimechanganywa ndani yake, alafu inakuwa babu kubwa sana.
Ndio. Tukija katika swala la kisaikolojia tunaona Azam kwamba mmejiunderestimate fulani kwa kujiweka chini, kwa maana tangu kuanzia mwalimu, kauli ya mwalimu, kauli yako Zaka, hatuja kuzoea kuwa umeikubali kwanza, umeappreciate uwezo wa Yanga kuelekea katika mchezo huu. Uone hii ni kama ni ile saikolojia tu kucheza kwamba bwana tumeshakubali kama sisi Yanga ni timu bora, lakini ikawasaidia hii kwa namna moja nyingine.
Hapana, sio mind game, sio psychological war, ni hali halisi, kwa sababu tunakwenda kukutana na timu bora. Sisi tumecheza ligi hii muda mrefu sana. Katika nyakati zote ambazo tumekutana na Yanga wakiwa katika ubora, hii ni mara ya pili tunakutana nao wako kwenye ubora huu. Mara zote ambazo tunakutana nazo na tunawaambia kama hawako bora, tunawaambia nyinyi sio bora. Yaani sio kwamba tunawadharau, tunawaambia ukweli kwa wakati husika kwamba nyinyi sio bora. Na wanapokuwa bora unawaambia, yani ukiwa mkweli kuwa mkweli, sema ukweli unavyokuwa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki wako bora, tunawaambia. Nimesema mara mbili hapa. Mara ya kwanza ilikuwa tukikutana nao kwa mara ya kwanza kabisa. Ilikuwa Oktoba 15, 2008 ndio tukutana nao kwa mara ya kwanza kabisa. Katika mchezo ule tulishinda 3-2, si tulishinda. Tulipoteza ule mchezo, walitufunga goli 3-0, 2-0, walitufunga 2-0, tulipoteza ule mchezo. Walikuwa bora sana na ni msimu ambao wakaenda kwa mabingwa pia. Kwa hiyo unaona kwamba kuna nyakati zinabadilika. Nyakati ambazo wanakuwa bora unawaambia nyinyi ni bora. Sasa hivi ni bora tunawaambia, na katika nyakati zote ambazo mimi wanapokuwa bora na hata kama tunapoteza mechi, lakini naambia mmetufunga lakini hamkuwa bora, nyinyi sio timu bora. Inawezekana wakawa bora baada ya hiyo mechi, lakini ukiangalia trend kwa kipindi ambacho tunakwenda kwenye mechi, kwenye ile build up ya mechi, wanakuwa hawana ubora huo. Lakini sasa tunawaambia, tuna appreciate, sio mbaya, sio mwiko, hatuvunji sheria yoyote. Unawaambia bora, basi mpira uko hivyo, mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu usiposema watu wataona, alafu wataona huyu bwana mbona anataka kudanganya kitu kiko hadharani kabisa. Lakini mimi sidhani kama kuna mtu anaweza akasema nadanganya kwa kusema una ubora sasa hivi.
Ndio.
Ubora wanao na lazima wakubali.
Ndio. Zaka, game yenu dhidi ya Young Africans inakuwaga ni bato kubwa sana, tuseme kushinda timu yoyote ambayo nyingine mkiwa mnakutana nayo, maanake imekuwa na upinzani na kuzilisha hilo, maanake katika hata mkiangalia rekodi zenu kwa maana ya kufungana, kwa maana ya kwenda sare na mechi mlizopoteza pia mko sawa. Nadhani mzani ulibalance mlivyoenda Kombe la Mapinduzi, mliweza kuwatoa kwenye mashindano. Mechi ya kwanza ya ligi huko uliwatoa. Mnaenda kukutana, nadhani mnaenda kuandikisha rekodi mpya, maanake atamfunga mwenzake au atatoa sare, mnaweka rekodi nyingine hapa.
Kwanza tuweke sawa kwenye rekodi. Kwenye ligi wametuzidi mchezo mmoja ila kwenye ligi, lakini ukiangalia overall baada ya si ushindi wa kule Zanzibar tunakuwa tuko sawa sawa.
Kwenye ligi. Overall,
Kwa hiyo sisi tukishinda tukaenda kuongoza, lakini kwenye ligi tutakuwa tumekuwa sawa sawa.
Ndio.
Lakini kwangu mimi mechi ya Yanga na Azam sio mojawapo ya bato kubwa sana. Mimi mechi ya Yanga
Kwa nini kutakuwa na upinzani sasa?
Upinzani kawaida, kwa nazungumzia ile tense ya kwenye mechi. Mimi naiona mechi ya Azam na Simba ndio mechi ambayo ina tense kubwa sana. Huwa ina tense kubwa regardless matokeo. Matokeo yanaonekana kuna vitu vingi vinatokea ndani uwanjani. Lakini nazungumzia ile battle ya ndani ya wachezaji. Hata ukiangalia kadi nyekundu nyingi zimetoka kwenye mechi ya Azam na Simba. Yaani vitu vingi, fujo nyingi zimetokea mechi ya Azam na Simba, sio na Yanga. Mechi na Yanga huwa inakuwa hivyo tu, lakini haina ile ngungunda, yani kwamba eti watu wanapambana sana uwanjani, labda kuna tense kubwa, wakati mwingine mpaka ugomvi na nini. Mechi ya Yanga haiko hivyo sana. Mechi ya Yanga mara nyingi inakuwa ina ustaarabu mwingi sana. Mimi mechi na Yanga huwa naona kama ni mechi ya mashindano lakini ya kirafiki.
Mechi ya mashindano
Lakini ya kirafiki. Yaani urafiki unakuwa mwingi sana na Yanga kuliko hata na Simba. Kwa hiyo regardless mambo mengine yote, kwa hiyo hata hii mechi naona itakuwa ni battle ya uwanjani tu, watu watapambana sana uwanjani basi. Lakini sio zaidi ya hapo.
ndio mnacheza katika uwanja wenu wa nyumbani na wanasema mcheza kwao utunzwa, lakini kama alivyosema Bumbuli, katika rekodi zenu katika uwanja ule wa Chamazi zimekuwa sio nzuri mnakocheza na Young Africans. Amuoni hii inapelekea kwamba moja kwa moja kwamba mna viashiria vya kupoteza mchezo katika uwanja wa nyumbani kutokana na rekodi mbaya?
Hapana, hizo rekodi hazina uhusiano kwenye mechi hii. Unajua kuna kitu ambacho watu huwa wanasahau sana. Kuna vitu ambavyo vinafurahisha sana vyombo vya habari. Kuna vitu ambavyo vinafurahisha sana mashabiki. Lakini hivyo vitu havina uhusiano wa moja kwa moja na mechi yenyewe ya siku hiyo. Si unanielewa? Rekodi sawa, walifunga michezo mingine huko nyuma miwili pale Azam Complex. Lakini haina uhusiano kabisa na mechi ya kesho. Ni mechi mpya kabisa ambayo inaandaliwa katika mpango mpya, wachezaji wanakuwa na ari mpya, wana hali mpya. Kwa hiyo mimi sioni muunganiko wa hivi vitu viwili. Kikubwa ni kuisubiri mechi itakavyokuwa na tuone. Wewe ukiangalia sisi tumewafunga sana uwanja wa Mkapa, lakini mechi iliyopita tufunga pale, sio? Kwa hiyo haina uhusiano. Ingekuwa kama ndio kwa sababu ulishinda mechi iliyopita, mechi hii lazima utashinda kwa sababu mechi iliyopita ulishinda. Sisi msimu huu ametufunga mechi ya kwanza pale, lakini mechi ya mwisho kukutana nao kabla ya pale tukafunga pale pale kwa Mkapa. Kwa maana yake tukiwafunga na mechi iliyofuata, kwa sababu pale tunawafunga funga sana, lakini haina uhusiano.
Swali la mwisho Zaka. Bwana, tupo na Zaka za Kazi, msemaji wa Azam FC, Azam Football Club. Bwana, walimwengu hapa wana swali wanauliza, bwana Zaka, bwana tumeambiwa bwana yeye ni mwananchi kwa maana Young Africans. Na wanasema hata ikishinda nini inatokea unaenda chooni unajifungia watu ile oyo. Wewe mwenyewe uko hapa Zaka, unaweza kuwaambia nini?
Ni dharau ya mwisho. Unajua kuna mtu anakudharau, sio? Alafu anakudharau mpaka mwisho, yani ile mwisho wa dharau anayokuwa nayo ndio hiyo ambayo huyo anayesema ni kunikosea heshima, yani kunikosea heshima kubwa sana, kwa sababu ukimuuliza huyo mtu wewe Zaka umemjua lini?
Kwa nini?
Hata miaka mitatu anajui mimi.
Kweli.
Kwa hiyo anapata wapi hiyo nguvu ya kusema? Ni kwamba tukatengeneza alafu ajiridhishe. Sasa huyo ni mtu ambaye anataka kujifurahisha nafsi yake kwa kumdhalilisha mtu mwingine, kwa kumshusha mtu mwingine au kwa kumkashifu mtu mwingine. Sasa huwa inabaki hivyo. Yaani watu ambao mimi wananifahamu muda mrefu sana wanajua zaidi kuliko watu ambao wameanza kunijua labda hivi kuonekana yani hivi karibuni, miaka hii ya karibuni. Kuna wengine wamenifahamu nikiwa Azam FC. Yaani kuna mtu mwingine anaweza akazungumza kuhusu Zaka leo, wewe ukimuuliza wewe Zaka ya mambo yote unamjua kuanzia lini? Hajui, yani hanijui Zaka kabla sijakuwa Azam, hanijui. Unajua? Lakini anapozungumza utafikiri nimesoma naye. Kwa hiyo inabaki kwa hivyo.
Lakini hao wa Tabora Tabora hao ndo walikuwa wananonea kwenye Instagram, wa Tabora Tabora kwenu huko.
Watu wa Tabora, hamna mtu wa Tabora anaweza akasema hivyo kwa sababu yes, Tabora mimi ni nyumbani, lakini nimeondoka mdogo sana. Tabora mimi nimeondoka mdogo sana. Na by the way, wakati naanza kupata akili labda kuanza kushabikia mpira, sikuwa Tabora. Mimi nilirudi Tabora baadaye, baada ya kuwa nilikuwa mdogo sana, nimezaliwa afu nikawa mdogo sana nikaondoka. Nikarudi kuja kuanza darasa la kwanza. Baadaye sana, hiyo miaka nakuja kuanza shule ndio miaka ambayo Tabora timu ilikuwa Mirambo, ambao watoto wote wa Mirambo, watoto wa pale katika umri ule tu wanaanza kujua mpira, ndio timu ya kwanza kujua ilikuwa ile. Alafu sikukaa muda mrefu tena nikaondoka. Kwa hiyo mtu wa Tabora akitoka hapa akasema bwana huyu mimi namjua hivi, atakuwa anadanganya zaidi, kwa sababu katika umri wangu wa ushabiki wa mpira sana, mtu ambaye nimekuwa naye Tabora, kama ananikumbuka mimi Tabora, basi mimi ni kwa Bulboi wa kuanzia uwanja wa Vita hadi uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Nimekaa katika mazingira hayo na timu yangu ilikuwa Mirambo, na mpaka na jezi za Mirambo nilikuwa nazo. Kwa hiyo ni tofauti sana na kuwakumbusha watu, Mirambo tulikuwa tunavaa jezi zimeandikwa MA Thabit and Sons. Sasa ile MA Thabit na mimi jina langu ni Thabit. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa kama Thabit, kama timu yangu mpaka jina yani hapa mbele hapa, yani udhamini hapa sio.
Ndio hiyo mwenyewe Watoto wenzako hawaongei kitu, yani mimi ndo timu yako.
Hawasemi mimi ndo Thabiti, unajua, na imeandikwa kwenye jezi yetu. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni kwamba watu hawajui, basi wanakuwa wanaunga unga maneno yao alafu wajifurahishe. Kama ni vitu vingi sana unaweza ukasikia Vita ya propaganda, vitu vingi sana unaweza ukasikia.
Ndio, hii la mwisho kabisa, mimi napenda kitu kimoja kutoka kwako. Ni mtu ambaye una historia nyingi sana. Ilikuwaje ukawa unajua historia nyingi hivi? Yani kwa vijana ambao wanakutazama wanataka kuwa kama Zaka, unajua rekodi nyingi sana, ni faida, ni hazina.
Ya Don Dede, hivi vitu sio mimi sana, unajua. Kumbukumbu na nini viko kwa watu. Ni kujua tu watu sahihi. Yaani ukisikia kitu, hiki kitu atakuwa anakijua sana nani fulani, hebu muulize huyo mtu atakwambia vizuri sana. Mimi Muislamu, kuna hadithi fulani ilikuwepo kwamba kuna mtu alisikia kwamba hakuna dua, hakuna, yani kila kitu kina dua cha kusaidia kufanya hicho kitu, kila kitu. Akafika akamuuliza Mtume, sasa umesema kila kitu, mimi nataka dua ya kutengeneza mkate, nataka nisome dua gani ya kutengeneza mkate? Akamwambia muulize anayejua. Ndio, yani kutaka kujua kutengeneza mkate muulize anayejua.
Anajua.
Ndio umeshajua kutengeneza mkate. Kwa hiyo tayari umeshafanya hiyo kitu, sio? Kwa hiyo ni hivyo, ni kujua watu, na ukimpata mtu fulani nakuja kwa Don Dede bwana, Don Dede, hebu niambie bwana, wanakufaje watu wote alafu unabaki wewe? Ukiniambia nimeshajua, basi ni hivyo tu, ni hivyo tu ya.
Bwana mtazamaji, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, nilikopo na msemaji wa Azam FC Zaka za Kazi, Don Zaka. Tenda kuongea na Don Mungu, wakufe wote, ubaki msemaji wewe.
Ubaki wewe, ubaki wewe.
Shukrani sana.
Poa poa.